السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء، بل نسألك لطفا فيه، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول مولانا تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول حبيبنا المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: من صلى علي صلاة صلى الله بها 10 مرة. معاشر المسلمين، أولا فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته، ولقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان قاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، فلا خيرا في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu wapenzi wa Islamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba ametuwafikia tena mimi na wewe tukaweza kupata fadhila ya kudiriki siku kama hii ya leo ya Ijumaa. Tumshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia tukayapata tena katika yale masiku ambayo kwamba ni matukufu, tukiwa tumo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram, mwezi ambao kwamba ameupatia jina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa ni mwezi uliokuwa na fadhila na daraja na malipo makubwa kesho mbele ya Allah jalla fi ula. Ndiposa Habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam akauchagua kwa jina kauita ni Shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijumaa iliyopita tuliweza kudondoa dondoa Yale ambayo kwamba yanastahili kwa Muislamu kuyafanya katika mwezi kama hunu wa Muharram. Leo ndugu zangu katika imani, tutahusiana na kukumbushana na kuelezana katika fadla na utukufu wa mwanadamu ama wa Muislamu pale ambapo kwamba atatenga muda wake, pale ambapo kwamba atawacha shughuli zake, pale ambapo kwamba atachukua wakati wake kuweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tutaelezea kadri alivyotuwafikia Allah subhanahu wa ta'ala yale machache ambayo kwamba yanafungamana na fadhila na malipo pindi mwanadamu atakapojitenga muda wake kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza taarifu, tumjue man huwa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni nani huyu Mtume Muhammad tunayemzungumzia mimi na wewe? Mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka fadhila nyingi ambazo kwamba mwanadamu atazichuma fadhila kama zile kwa kupitia kumswalia kiumbe huyu anayeitwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumswalieni Bwana Muhammad. Muhammad ni yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwelezea katika Qur'anul Karim katika ayatun kathira, katika aya nyingi, mojawapo pale alipomsema ya kwamba Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan. Muhammadur Rasulullah, itoshe hiyo kwamba huyu si kiumbe wa kawaida. Muhammadur Rasulullah, Muhammad si mwanadamu ambaye kwamba mimi na wewe tunapodhamiriana ya kwamba fulani ana cheo twafaa tumtukuze, fulani ana daraja twafaa tumuheshimu, fulani ana muonekano katika jamii twafaa tumuinue cheo chake, tumuweke katika kiwango ambacho kwamba anastahili. Waman huwa Muhammad? Muhammad ndiye huyu ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kampatia jina ya kwamba Muhammadur Rasulullah. Itosheke ismu kama hili kwako wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu anaposikiliza ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo malasaf, ukizunguka katika ulimwengu, lau tutapiga kalkuleta umma wote walioko katika mgongo huu wa ardhi, tutapata mabilioni na mabilioni na mabilioni ya watu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikhtarahu Allahu khassatan, Mwenyezi Mungu alichagua watu specific ama watu special, akasema wewe ndio utakuwa nabii, wewe utakuwa ni mtume, wewe utakuwa na daraja katika Uislamu. Na mtume wetu salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alichaguliwa akajaaliwa ya kwamba yeye ni Muhammadun Rasulullah. Mtume Muhammad amechagulizwa kwamba yeye kwanza cheo chake ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itoshe hapa tunapata fadhila ya kwamba huyu ni mtume wa Mungu, kwa hivyo cheo chake, fadhila zake, utukufu wake ni mkubwa sana, ndugu zangu Waislamu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwonyesha ya kwamba kiumbe kama huyu Muhammadur Rasulullah daraja yake iko juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu katika tabia na maumbile na shakhsia zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Muhammad, wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Yatosha, hii ni picha ya pili kuonyeshwa huyu Muhammad si kiumbe cha kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamsifu tena kwa tabia, kumwambia wewe Muhammad, la ala, uko juu zaidi. Kuna tofauti ya ala na la ala. Ukija katika lugha ya Kiarabu, ala ni juu, hata naweza nikasema hapa sakafuni ni ala, ala sakaf, juu ya sakafu. Lakini la ala hiyo ni kilma ambacho kwamba kimetumiwa ya kwamba hakuna cheo cha juu zaidi unaweza kufikia, ewe ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo Muhammad ni huyo alisifiwa, akaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu zaidi ya Waislamu na wanadamu wote walioko katika mgongo huu wa ardhi juu ya tabia zilizokuwa ni njema. Wa man huwa Muhammad, na ni nani Muhammad? Muhammad ni huyo ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimchukulia ahadi kesho siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba ni mzito, siku ambayo kwamba yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, siku ambayo kwamba yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo kwamba mtu alikuwa na ndugu yake, kipenzi chake, rafiki yake, sahiba wake, atakapomuona kwa siku kama hiyo atageuza njia aanze kumtoroka. Kwa sababu gani? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja wetu siku hiyo atakuwa ako na jambo ambalo kwamba limemshughulisha. Lakini tukija kwa huyu Muhammad siku hiyo ambayo kwamba yafiru almar'u min akhihi, Allah subhanahu wa ta'ala kashampatia ahadi akamwambia, ya Muhammadi, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Hiyo siku ambayo kwamba tuelekea mimi na wewe kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kumpandisha tena kiumbe kama huyu ambaye kwamba si kiumbe cha kawaida. Mwenyezi Mungu anamwambia, ewe Muhammad, tutakupatia kila ambacho kwamba unataka mpaka nafsi yako iweze kuridhika. Huyu ndiye Muhammadun Rasulullah. Muhammad kama huyu ukitaka kumjua si kiumbe cha kawaida, ukija katika Suratul Kahfi aya za mwisho mwisho, Mola Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia akisema, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kiumbe kama huyu ni kiumbe ambacho kwamba jismia anafanana mimi na wewe, Bakari, Omari, Abubakari na wengineo, walakin yuha ilayya. Kiumbe kama huyu utukufu wake bado wapata tena ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kanteremshia wahi. Je, wewe na mimi tushaletewa wahi? La hasha wa kalla. Tupata picha ya kwamba kiumbe kama hiki basi si kiumbe cha kawaida, basi kuna mambo ambayo kwamba zamani tutakapomfanyia kiumbe kama huyu, basi mimi na wewe fadhila zetu zinakithiri na kuwa nyingi mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Mmojawapo ni maudhui ya leo ya kuweza kumswalia bwana wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibada kama hii ni ya sala na salamu na amani ya mimi na wewe zamani tunapokaa na kusema leo mimi nimeazimia na mswalia nani? Na mswalia Mtume. Si ibada ambayo kwamba wewe Bakari ama wewe Jumaa ama wewe Mwachikofi na Mwandembe ndio waanza kuitekeleza ibada kama ile. La hasha wa kalla. Ibada kama ile ukija katika Al-Qur'anul Karim katika Suratul Ahzab aya nambari 56, jawabu lake utalipata pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Tosha hiyo aya kama hii ni ya kupatia picha kwamba huyu Muhammad bado hajakuwa kiumbe cha kawaida.
Inna Allah, hakika yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nani kiumbe aliyekuwa bora na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Utazunguka katika hunu ulimwengu utafute kiumbe ambacho kwamba ni bora, hutompata zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa malaikatahu, na viumbe waja walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna majini, kuna wanadamu, kuna hayawani, kuna wanyama, kuna mawe, kuna milima, kuna majabali wa ghairuhu na zinginezo. Lakini zote hizi zimepishana daraja. Akiwa kiumbe nambari 1 aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kapewa daraja na Mwenyezi Mungu ni malaika. Sio mimi na wewe. Pengine Mwenyezi Mungu kidogo ametukunjulia ukasema mimi ni bora kuliko wenzangu wote. Hakuna katika huu ulimwengu aliyekuwa bora na mimi. Malaika hum ibadun mukrimun, sifa zao malaika ni waja watakatifu, waja waliotukuka. Waja kama hawa la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Viumbe kama hawa hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale walioamrishwa. Mimi na wewe tujiulize, tumeamrishwa mangapi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hal adaitaha kulla? Je, twayatekeleza yote? Jiulize, Mungu amekuamrisha kuswali, wewe ni amri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe wasali sala tano kila siku? Huenda pengine la. Mungu amekuamrisha wewe ufunge Ramadhani. Jiulize, je, Ramadhani inapoingia mimi huzitekeleza zile funga zote? Jawabu utalipata wewe mwenyewe. Bali insanu ala nafsihi basira. Mungu ndiye ambaye kwamba alikuamrisha wewe usikurubie mambo ya haramu. Jiulize nafsi yako, je, mimi nazikaribia ama sizikurubii? Utapata jibu wewe mwenyewe. Lakini tukija katika viumbe walivyokuwa bora malaika, yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu fanya ni yale yale, na yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu wawache ni yale yale. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada hii iliyokuwa mzito ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, qad badaa nafsahu awalan, kwanza Mwenyezi Mungu alianza nafsi yake kutukuza sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha akawaamrisha viumbe vilivyokuwa bora malaika, wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kisha akachukua viumbe walivyokuwa bora malaika, akamwambia na nyinyi mswalieni nani? Mswalieni Mtume. Baada hapo haijatosha, kisha akaja kwangu mimi na wewe Mwachikofi, Jumaa, Famau, Allah akatwambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Ni nani aliyeamini? Alladhina qalu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallu alayhi wa sallimu taslima. Tumswalieni bwana Mtume Muhammad. Usipomswalia Mtume, Mtume amechukua haja, amesema raghima anfu rajul, imeangamia pua ya mtu yule ambaye kwamba nitataja mbele yake na asiniswalie. Sisi tunamjua bakhili ni yule ambaye kwamba atakuwa na mali alafu mali yake asitoe pengine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bakhili ni yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi nitatajwa mbele yake alafu anyamaze kimya, yeye wasikiliza kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam yuata. Tumswalieni tena bwana Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nidaa kama hii ni sasa yaja kwangu mimi na wewe tuliye muamini Allah subhanahu wa ta'ala, sallu alayhi wa sallimu taslima, tumswalieni Mtume Muhammad na vile vile tumtakieni sala na salamu juu yake. Swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama min fadailiha, katika ubora wake Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba man salla alayya salatan, yoyote yule ambaye kwamba atanisalia mimi sala moja, ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad sallallahu biha ashara marra. Katika min fadailiha, ubora wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuswalia wewe Bakari mara 10 kwa kumswalia Mtume mara moja.
Waweza kujiuliza, as-sualu taati, kaifa yusalli Allahu li, vipi Mwenyezi Mungu yanisalia mimi? Huu Mungu yasali mimi ndiyo naweza kumsalia Mtume nikasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Huu Mungu naye hunisalia mimi vipi? Na huku tuambiwa ya kwamba atakayemswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu na yeye anamswalia aliyemswalia Mtume mara 10. Mungu kuswalia vipi? Mungu hukujaalia wewe kukufutia dhambi zako 10 kwa swala ya Mtume moja. Mungu kuswalia vipi? Mungu kupatia daraja na thawabu 10 kwa swala yako ya kumswalia Mtume Muhammad. Swala ngapi? Swala moja. Hizi zote ni fadhila ambazo kwamba twazipata kupitia kwa swala ya Mtume Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Vile vile katika fadhila ya pili ambayo kwamba zamani utakapomswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, rafa'a darajat wa muhu sayyiat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunyanyua daraja. Zamani wewe kila saa unamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawahiha. Kila saa wewe uradi wako, ukiingia kazini uko na sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukitoka nyumbani waja msikitini uko na sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukienda nyumbani kwako wewe uko na sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maisha yako yote wewe umejizoesha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asiswalie kwa misimu. Tusitenge msimu fulani tuseme basi msimu huu ni wa kuswaliwa Mtume peke yake, la hasha wa kalla. Tukija katika hii ni aya tuliyoitanguliza, yusalluna ala nabi, tukija katika lugha ya Kiarabu yusalluna inakuja katika fi'lul mudhari. Fi'lul mudhari wale wazungu wanatuambia it is past continuous tense, ni kitendo ambacho kwamba always kinafanyika, si kitendo tamswalia leo kesho mimi simswali Mtume, si kitendo nitamswalia Mtume Ramadhani, Muharram mimi simswali Mtume. Yusalluna ay kulla yaumin wa laila, kila siku asubuhi, mchana, jioni, Jumamosi, Jumapili. Hiki ni kitendo katika kuonyesha ibada ya kusaliwa Bwana Mtume Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Faman salla ala nabii sallallahu alayhi wasallama nala al-ajru adhima inda Allah, yoyote atakayemswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama anapata ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile Mwenyezi Mungu anamnyanyua daraja, ile daraja ambayo kwamba ulikuwa wewe kwa sala ya Mtume wajiona pengine uko pale pale, lakini pale kila siku Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wanyanyuliwa daraja. Siku nyingine Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wanyanyuliwa daraja. Hubaki kwamba uko pale pale wewe, la hasha wa kalla. Daraja yako, cheo chako mbele ya Mwenyezi Mungu, si hapa duniani. Hapa duniani hata ukakifirisha sala za Mtume 1000 onekana yule naye tutambia nini? Si yule yule na vikanzu vyake na vitambara vyake, si yule yule na vijinzi vyake vilivyopasuka. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mgongo huu ardhi unakuwa majhulun fil ardi walakin ma'rufu fis sama. Hapa ulimwenguni katika mgongo huu wa ardhi hujulikani wewe, lakini unakuwa ni maarufun fis sama, mbinguni kule watambulikana, fulani mashallah, angalieni daraja zake. Tuwasome ni waja wema kina Sayyiduna Bilal alayhi salatu wassalam, walikuwa wako hai, lakini walikuwa wakionekana wako ulimwenguni, wanaonekana wanatembea peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile ibadati ambazo kwamba walikuwa wakizifanya. Wamuona tu ni mtu wa kawaida kama Bilal ambao kwamba alikuwa akichukuliwa, anachukuliwa akiambiwa kwamba ni Mwarabu mweusi, mtumwa, hana thamani katika mgongo huu wa ardhi. Bilal alikuwa aonekana si lolote si chochote, lakini yaumu min alayami, siku miongoni mwa masiku, Mtume alikuwa amekaa na masahaba zake, akawaambia sasa hivi katika ule mlango ataingia mtu miongoni mwa watu wa peponi. Ghafla dakika chache aonekana Sayyidina Bilal yuingia. Masahaba wanashangaa, huyu Bilal ana yapi ambapo kwamba Anayafanya mpaka leo Mtume hajaondoka ulimwenguni, Bilali kashabashiriwa kwamba Bilali ni katika min ahli aljanna. Siku ya pili vile vile Mtume anasema sasa hivi katika huu mlango ataingia mtu min ahli aljanna, mtu miongoni mwa watu wa peponi. Bado kaingia tena Bilali. Siku ya tatu kwa vile vile Mtume maneno kama yale, akaingia tena Bilal. Kwa sababu gani? Bilal alikuwa saa zote yeye ulimi wake ulikuwa ukauki kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hachoki. Alikuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume ilikuwa hasiraha mpaka saa zote asikie adhana ya Bilal. Mtume akamchagua Bilal kwamba Bilal, kwa mahaba uliyokuwa nayo kwangu, wewe utakuwa ni muadhini wangu wa kuwaita watu kuja kwa ajili ya sala. Sallu ala Muhammad. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu ambao kwamba ni katika min fadhail as-salatu ala nabi, katika fadhila ambazo kwamba mwanadamu anazipata kupitia kwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, sababun liqarbi al-abdi min an-nabi sallallahu alayhi wasallama yawm al-qiyama. Ile swala yako ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama kila saa, kila dakika, basi itakuwa ni mojawapo wa sababu yako wewe kuwa bega na bega na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku ya Kiyama. Tutapata vipi ndugu zangu Waislamu? Ni hapa ulimwenguni kukithirisha sisi na kufanya wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Imekuja katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imamu Tirmidhi, jaa an nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna awla an-nasi li yawm al-qiyamati aktharuhum alayya salatan. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imamu Tirmidhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtu ambaye kwamba atakuwa bora kwangu mimi kesho siku ya Kiyama, si bora hapa duniani, yule ambaye kwamba atakuwa ni bora kwangu mimi, yani nitakuwa niko naye karibu zaidi siku ya Kiyama, ni yule ambaye kwamba alikuwa akifanya wingi wa kuniswalia alipokuwa yuko duniani. Leo jiulize wewe na mimi, una muda gani katika haya maisha yako umetenga nafasi ile ya kumswalia Mtume? Leo sisi tuko busy kila saa busy, mpaka mwisho pia umekuja kuswali swala tano. Mtu anaswali salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, wallahi hana hata dakika moja ama mbili ya kumwazima Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ikiwa leo Muislamu katika swala hawezi kuweka dakika 5 za kumswalia mtume, tusidanganyane ya kwamba ati nikiwa kazini kule nitamswalia mtume, itakuwa ni urongo. Tusidanganyane ati tukiwa mabarazani kule tutamswalia mtume, itakuwa ni urongo. Hapa angalau hapa uonekane, mimi wacha kidogo nichukue hizi dakika 5 kabla nitoke nende zangu kazini, hebu nimswalie mtume dakika 5. Nitamswalia mtume mara ngapi? Pengine mara 1000. Daraja yako ya panda, dhambi zako wafutiwa, wanyanyuliwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika sala ya Mtume Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Sababu ya nne ni sababu ambayo kwamba yanalu shafaati nabii sallallahu alayhi wasallama biidhnillah. Sababu ya nne katika ubora wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, utaingia katika wale ambao kwamba watapata shafaa siku ya Kiyama, yani wataombewa na Mtume siku ya Kiyama. Yeye ndiye huyo ambaye kwamba tumemwelezea kule nyuma, Mwenyezi Mungu aliyemwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, tutakupa wewe Muhammad mpaka useme sasa tosha ya Allah, nimetosheka. Wewe utakithirisha vipi katika sala kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho, alafu Mtume akuone ah, yule ni fulani alikuwa akiniswalia sana mimi alipokuwa yuko duniani, alafu akuache bure, asema ya Rabbi, huyu ni mja wangu, ni mja wako, na alikuwa akipenda kuniswalia sana mimi, niachie nimchukue, kwa sababu Mungu ndiye kachukua ahadi ya kwamba nitakupa mpaka mtume uridhiki. Vipi onaje wewe umswalie mtume saa zote kuna mtume, kesho mtume akuache siku ya Kiyama? La hasha wa kalla, mtume hatakuacha, atakuchukua na utakuwa karibu zaidi na yeye siku ya Kiyama. Sababu Ya tano na ya mwisho kulingana na wakati, tafrijul humum wa qada'il haja, zile hamu. Tukiwa na hamu katika nyoyo zetu, una jambo walitaka haliji, ulipati, basi hebu kithirisha kumswalia Mtume. Usiseme leo acha nijaribu. Usijaribu. Katika ibada hazijaribiwi. Una hamu, una mambo yanakukera, mambo yamekuingiza stress katika moyo wako, waambiwa hakuna dawa zaidi ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeudhiwa, hebu kaa pembeni, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta moyo wako umeingiwa na amani kabisa, moyo wako umeingiwa na baridi kabisa. Kupitia nini? Kupitia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile wa qada'il haja, zile haja zako ambazo kwamba wazitamani zikufikie, Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vile vile zitaweza kufikia kupitia katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie na maneno ya mshairi aliyekuwa matamu. Mshairi kama huyu katika maneno yake mazuri atufundisha mimi na wewe ya kwamba tuokoke na tuweze kufaulu katika maisha haya kupitia swala ya Mtume. Yasemaje? Asema ya kwamba adimi salata ala nabii Muhammadin fasalatuhu raqmun biduni taraddudi a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammad. Tumsalieni Bwana Mtume Muhammad. Mshairi anasema katika maneno yake ya kwamba adimi salata ala nabii Muhammadin, hebu tudumuni na sala ya kumsalia Mtume, yani tuwekeni uradi, ndio maana ya kudumu. Kudumu kumsalia Mtume bi maana weka ni uradi wako wewe kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde, wewe unaye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ulimi wako, wamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Anasema ya kwamba fasalatuhu raqmun biduni taraddudi, anasema swala ile ya Mtume zamani, wewe utakapokuwa wamswalia Mtume moja kwa moja yaenda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biduni taraddudi, bila ya kuregeshwa. Ukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, hiyo direct ishakwenda. Hata kama ni kwa ria uko mbele za watu, swala ya Mtume yaenda. Akimalizia anasema a'maluna baina alqabuli wa raddiha, anasema matendo yetu sisi tunayoyafanya kisha tunapokaa mbele kujigamba, yako katika baina alqabuli wa raddiha, yako katika baina kukubaliwa na baina kukataliwa. Leo nawapa mfano, tumeswali asubuhi pengine sote alhamdulillah kwa jamaa. Nani anayejua swala yake asubuhi leo imetakabaliwa na nyinyi mkono? Nani mmoja anajua swala yangu mimi niloswali asubuhi ya leo tarehe 26 hiyo mimi alhamdulillah kabuli, Mungu amenitakabali? Ni nani? Hakuna. Ni nani amefunga Ramadhani juzi amejua funga yake mwezi mzima Mungu amekubali? Nani anajua hiyo? Hakuna. Ni nani alitoa sadaka Ramadhani na siku isiyokuwa Ramadhani anajua sadaka yake Mungu ameikubali? Nani? Hakuna. A'maluna baina alqabuli wa raddiha, matendo yetu yako katika kukubaliwa na baina kukataliwa. Illa salata ala nabii Muhammad, isipokuwa swala hii ni ya kumswalia Mtume. Ukimswalia Mtume hiyo moja kwa moja direct kisha kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutapata picha gani? Tutapata picha ya kwamba swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko na fadhila, iko na ubora, iko na utukufu, iko na cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiposa alhamdulillah hapa msikitini kwetu kila siku swala tano ya swala ya Mtume. Hizo ni kama nyiradi tumeziweka kila siku swala tano, swala ya nani? Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hukubahatika kumswalia nje, lakini ukiingia Masjid Hidayah utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.